Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb, ya Rabbi kafani fakhran an akuna laka abda. Ahbaba rasulillah, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi jalla fi ulah. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya. Wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi asiya. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, إننا اليوم سنعيش بإذن الرحمن الذي علم القرآن مع الذكر الذي أخرج نبي الله Yunus من بطن الحوت. Leo tutaishi na anwani ya khutba isemayo uradi uliomtoa Nabii Yunus katika tumbo la samaki. Naam, leo tunataka tuishi na ule uradi uliyomuokoa Nabii wa Allah Yunus alayhi salam. Leo tunataka tuishi na dhikri ambayo imeweza kumchomoa na kumuokoa na kumtoa salama salmin Nabii wa Allah Yunus alayhi salam katika gereza la kimataifa, katika jela ya ajabu kabisa, jela ambayo ilikuwa ni tumbo la samaki. Yunus ni nani? Nabiyun min anbiya'illah wa rasulun min rusulillah, ni nabii katika manabii wa Allah na ni mtume katika mitume wa Allah. Allah anathibitisha hilo katika suratu Safat, anatuambia wa inna Yunus laminal mursalin, na hakika ya Yunus alikuwa miongoni mwa mitume. Anaitwa Yunus ibnu Matta, maarufu alikuwa akiitwa Dhannun. Na Dhannun, wengi katika wanawachuoni wanasema maana yake mmezwa na samaki, mtu wa samaki, mtu aliyemezwa na samaki. Hii ndio maana ya Dhannun. Ingawa mwanawachuoni Ibnu al-Athir yeye anasema Dhannun ilikuwa ni jina la mama yake mzazi, na akasema katika manabii walioitwa kwa majina ya mama zao ni wawili tu, Isa bin Maryam wa Yunus ibnu Matta. Lakini kauli yenye nguvu, Dhannun ni mmezwa na samaki na siyo jina la mama yake mzazi. Nabii huyu, ndugu zangu, Allah alimtuma katika kijiji kinachoitwa Nainawa kilichopo katika mkoa wa Al-Musil huko maeneo ya Iraq. Allah amemtuma kwa wanakijiji waliozidi 100,000 kama ilivyokuja katika suratu Safat, Allah anasema wa arsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun, na tumemtuma na tumemwagiza kwenda kufikisha meseji yangu, ujumbe wangu, dini yangu, risala yangu, wito wangu, da'wa yangu kwa watu 100,000 na zaidi. Alipofika huko Nabii Yunus alayhi salam, kama ambavyo ilivyo wajibu wa kila nabii na mtume, amejitahidi kadri ya uwezo wake, amewaelekeza, amewafundisha, amewakemea, amewaamrisha, amefanya kadri ya uwezo wake kazi yake iliyotukuka ya utume. Lakini watu wake anadu, walimfanyia ukaidi, kafaru bih, walimkufuru na kumkufuru Allah, istahzau bih, walimfanyia istihza na kumcheza shere, wakamdogesha, wakambeza, wakamdharau. Alivumilia kupita kiasi mpaka ikafika step akasema, ninakupeni siku tatu, namwomba Allah musiporudi kwake ndani ya siku tatu hizi, an yahilla alaikum adhabun min Allah, namwomba Allah awateremshie adhabu na maangamizi kutoka kwake. Kisha akajiondokea zake. Watu zaidi ya 100,000 wakakaa kikao, wakasema huyu ni nabii, nasi tunajua na dua yake haiwezi kugonga ukuta, tayari amekwisha tuapiza, hapa cha kufanya tutoke sote jangwani na wanyama wetu na watoto wetu na wake zetu na waume zetu, tumwelekee Allah atusameh, kwa sababu adhabu hivi punde itatushukia. Ndani ya siku tatu wakamlilia Allah, jambo ambalo likapelekea Allah kusimamisha adhabu yake juu yao. Yunus alayhi salam alipatwa na ghadhab ya kibinadamu alipoona watu wake wamechupa mipaka, wamekuwa is too much watu wake, akaondoka katika kile kijiji hali ya kuwa ana ghadhab, hali ya kuwa ameghadhibika, hali ya kuwa amekasirika. Lakini kosa alilolifanya hakusubiri idhni ya Allah ya kuruhusiwa kuondoka. Akaondoka bila ya idhni ya Allah wala ruhusa ya Allah. Allah ndiye aliyemtuma, ilitakiwa abaki pale mpaka mwisho wa maisha yake, mpaka Allah ampe amri nyingine. Walidhalika katika Suratul Qalam Allah anamuhusia mtume wake Muhammad, anamwambia kuwa na subra, usiwe kama Yunus. Fasbir lihukmi rabbika wala takun kasahibil hut idh nada wa huwa makdhum. Fanya subra ewe Muhammad juu ya hukmu za Mola wako mlezi, na wala usije ukawa kama yule mtu wa samaki, mmezwa na samaki ambaye ni Yunus alayhi salam. Yeye subra ilimshinda. Yunus alayhi salam baada ya kupanic na kughadhibika na kuona kwamba amekaribia kukata tamaa na watu wake, akaondoka bila ya kusubiri idhni na ruhusa ya Allah ya kuondoka kwake. Ndipo alipofika ufukweni, ndugu zangu, akapanda juu ya jahazi, ndugu zangu, na jahazi likaondoka zake. Usiku wa manane, ndani ya kiza kinene, jahazi likaanza kuyumba, mawimbi yakawa ni mazito, jahazi halieleweki. Nahodha akawaita watu wote akawaambia, hapa lazima tumtose mtu mmoja baharini, ndiyo usalama wa jahazi letu na watu wote kwa ujumla. Ndipo wakaanza kupiga kura, ndugu zangu, kupigwa kura, jina lililotoka ni la Nabii Yunus alayhi salam. Mabwana wakubwa wote wakasema hapana, turudie, Huyu ni nabii wa Allah, na huyu ni mtu wa kheri, na huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni mtu mwema, turudie. Wakarudia mara ya pili, Yunus jina lake likatoka tena. Yunus akataka kuvua kanzu ili ajitose mwenyewe baharini, wakamwambia subiri tujaribu mara ya tatu. Wakapiga kura mara ya tatu, kura inamdondokea tena Yunus alayhi salam. Yunus ndipo alipowaambia tatizo halipo kwenye jahazi, tatizo halipo kwenu. Sasa nimekwisha fahamu tatizo liko wapi. Tatizo liko kwangu. Tayari nimesha muudhi Mola wangu, nimeshajua kosa langu. Hapa anayetafutwa ni mimi na si yoyote katika nyinyi. Niacheni nijitose mwenyewe baharini ili kuokoa maisha ya watu wote. Allah subhanahu wa ta'ala kisa hichi amekinukuu katika suratu Safat, anasema wa inna Yunusa lamina almursalin, na hakika ya Yunus alikuwa miongoni mwa mitume. Idh abaqa ila alfulki almashhun, kumbukeni alipokimbilia katika jahazi lililosheheni. Jahazi lilishona kweli kweli, watu walijaa kweli kweli. Alikimbilia katika jahazi ili aweze kuvuka upande wa pili, kwa sababu watu wake wamemuudhi, wamezidi kukufuru, amekata tamaa na watu wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fasahama fakana min almudhadin, akapigiwa kura na kura mara zote ikawa inamdondokea yeye. Kilichotokea ni yeye kujitosa baharini. Alhafidh Ibn Kathir katika Albidaya wa Nihaya juzuu ya pili, na hata katika tafsiri yake Tafsiru lqurani Alazim juzuu ya tatu, na wengi katika wanawachuoni wa tafsiri wanatuambia Allah amepeleka wahyi kwa samaki, samaki mkubwa mno. Baadhi ya wanawachuoni wakasema ni samaki chewa. Allah bingwa anamwamrisha samaki chewa mmeze Yunus, na anampa angalizo, anamwambia inna Yunusa laisa laka birizqin, huyu si kitoweo chako, chunga, si chakula chako, sikuamrishi ummeze ili umle, bali nakuamrisha ummeze umhifadhi, usije ukavunja mfupa wake, usije ukachuna ngozi yake, usije ukala nyama yake, muhifadhi katika tumbo lako. Samaki akammeza, na Allah anasema faltaqamahu lhutu wa huwa mulim, akamezwa na samaki ili hali huku ni mwenye kulaumiwa. Yunus alayhi salam, kama alivyoeleza Ibn Kathir, ndugu zangu, katika Qasasul Anbiya, katika tafsiri yake Tafsirul Qurani Alazim, katika sira yake ya Albidaya wan Nihaya, alipoingia ndani ya tumbo la samaki, Ibn Kathir analeta kauli ya baadhi ya wanawachuoni isemayo samaki yule naye akaja kumezwa na samaki mkubwa zaidi. Balaa juu ya balaa, gereza la ajabu duniani, hakuna la wa kumtoa ndani ya gereza hilo. Yunus alayhi salam, Ibn Kathir anasema samaki amemzungusha duniani kote katika bahari zote. Tahamaki anazinduka ndani ya bahari indipu kabisa, anasikia tasbih, uradi, akadhani alikufa. Alhafidh Ibn Kathir anasema alipogundua yuko hai akatikisa vidole vya mikono na miguu kutaka kuthibitisha yuko hai. Alipogundua yuko hai, Yunus alayhi salam, ndugu zangu, amesujudu ndani ya tumbo la samaki. La ilaha illa Allah. Yunus amejua fika ya kuwa hakuna cha kumwokoa leo humo ndani ila ni uwingi wa kumsujudia Rahmani.
Walidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi zilizo sahihi, sahaba mmoja anamwambia, leo ninakuona live, nikikumiss na kuja na kutazama uso wako mtukufu, naishi na wewe, akhera sidhani kama nitakuona, kwa sababu daraja yako ni daraja la kwanza. Mtume akamwambia, ukitaka kuwa nami daraja moja na unione huko akhera peponi, kithirisha kumsujudia sana Allah. Yunus ndugu zangu aliposujudu akamwambia, Allahumma, ewe Mola wangu mlezi, hakika yangu mimi ittakhadhtu laka masjidan lam ya'budka ahadun fi mithli. Ewe Mola wangu, angalia mimi nakusujudia pahala ambapo hakuna yoyote katika waja wako amepatapo kusujudu katika pahala hapo. Anatumia opportunity ya Rabb, sehemu ninaisujudia mimi nani kawahi kusujudu? Na ni kweli ndani ya tumbo la samaki Yunus alayhi salam akaona hapa hakuna wa kumwokoa, hakuna wa kumsalimisha, hakuna wa kumwondolea dhiki hii, hakuna wa kumwokoa na janga hili. Yunus alayhi salam akaanza naye kuvuta uradi, akaanza kumsabih Allah jalla fi ulah. Katika Suratul Anbiya Allah anasema wadhannuni, na dhannun, na dhannun, kama tulivyotangulia kusema maana yake yule mtu wa samaki, mmezwa na samaki. Idh dhahaba mughadiban, kumbuka alipoondoka katika kijiji chake ili hali ameghadhibika, amekasirika. Fadhanna an lan naqdir alayhi, alidhani ya kuwa tusingelimpa dhiki. Hakujua kwamba tungempa dhiki ya aina hii, hakuamini ya kuwa tungemhifadhi ndani ya tumbo la samaki. Na hapa neno la allan naqdir alayhi, at-taqdir ina maana nyingi katika lugha ya Kiarabu, lakini maana iliyokuja katika aya hii, fadhanna allan nudayiqa alayhi, hakudhani ya kuwa au alidhani ya kuwa tusingelimpa dhiki, kama ilivyokuja katika Suratu Talaq aya za mwisho, waman qudira alayhi rizquhu ay duyiqa alayhi rizquhu, na yule ambaye atapewa riziki finyu. Kwa maana hiyo neno la allan nudayiqa alayhi, maana yake Yunus hakujua, hakudhani, hakuamini, hakufikiri ya kuwa ningelimpa dhiki kama hii na ningemuamrisha samaki ammeze. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Safat anatuambia, laiti asingevuta uradi, laiti asingekithirisha tasbih, laiti asingekithirisha dhikri, laiti asingeomba dua hii mara kwa mara, ningelimhukumia kuwa tumbo la samaki ndiyo gereza lake mpaka siku ya Kiyama. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Na aya ipi hasa inayothibitisha ya kuwa laiti asingevuta uradi kwa wingi, basi angelihukumiwa kuishi humo mpaka siku ya kufufuliwa? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuthibitishia ndani ya Suratu Safat kilichomwokoa Nabii Yunus alayhi salam, kikaweza kumtoa kwenye gereza hili la ajabu katika tumbo la samaki ndani ya viza vitatu. Anasema ni uradi. Allah anasema falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Falaula annahu kana minal musabbihin, Lau asingelikuwa miongoni mwa wenye kumtakasa Mola wake mlezi, lau asingelikuwa miongoni mwa wenye kumsabih Mola wake mlezi, lau asingelikuwa mwenye kumtaja Mola wake mlezi, lau asingelikuwa mwenye kuleta dhikri ya Mola wake mlezi, lau asingemuomba Mola wake mlezi, la labitha fi batnihi ila yub'athun, basi angelikaa humo ndani ya tumbo la samaki mpaka siku ya kufufuliwa. Subhanallah, ina maana tayari alikwisha hukumiwa humo, atakaa mpaka siku ya kupigwa kwa paragumu la Kiyama. Kipi kilichomwokoa? Kipi kilichomtoa? Kipi kilichomsalimisha? Ni uradi, ndugu zangu, uradi wenyewe Allah anautaja katika Suratul Anbiya. Twende katika Suratul Anbiya, msikilize Allah anasemaje. Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumat fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Uradi mwepesi kabisa katika ulimi, uradi mzito katika mizani, uradi ambao unaweza kukutoa gerezani. Ndugu yangu Muislamu, hapa ulipo una majanga, una kesi mbalimbali mahakamani, una matatizo mbalimbali, una stress mbalimbali, una dhiki mbalimbali, una tafashi mbalimbali. Wallahi, uradi wa Nabii Yunus unakutosha kabisa. Kama uliweza kumtoa Nabii Yunus ndani ya tumbo la samaki, Segerea ni nini? Ukonga ni nini? Keko ni nini? Biashara zako ni nini? Wanga wanaokuandama ni nani? Uradi wa Nabii Yunus unaweza kuteketeza kila kitu. Allah anasema wadhannuni na Dhannun idh dhahaba mughadiban, kumbuka alipoondoka katika kijiji chake hali ya kuwa ana ghadhab, bila ya rukhsa ya Allah, bila ya idhni ya Allah. Idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi, alidhani ya kuwa tusingelimpa dhiki ya aina hii tuliyompa. Yunus alipokuwa na sujudu katika tumbo la samaki, uradi wake ni mmoja, Sheikh, ni mmoja tu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Wanawachuoni wa tauhid wanasema jamaa thalathata ashya fi hadha alwirdi wa hadha aldhikri wa hadha ad-du'a alkarim. Yunus alayhi salam amekusanya mambo makuu matatu katika uradi huu, katika dhikri hii, katika dua hii. Jambo la kwanza, ithbatu kamali luluhiyati lillah, amemthibitishia Allah uungu peke yake. La ilaha illa anta, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe peke yako. Subhanaka. Jambo la pili, ithbatu kamali at-tanzihi lillahi ta'ala min kulli naqsin wa aibin, kisha amemthibitishia Allah utakaso. Subhanaka, wewe ni mkwasi. Subhanaka, wewe umetakasika, huna kasoro, huna dosari, huna aibu, wewe ndio wewe. Jambo la tatu, inni kuntu min adh-dhalimin, al-i'tirafu bil khata'i wadh-dhanbi, amekiri kwamba ya Rabbi nimekosea. Nawe hapa ulipo, kwa nini dua hii iwe nzito kiasi hichi? Yunus katika dua hii amekusanya mambo makuu matatu. Kwanza anamwambia wewe ndio Mola wa haki, hakuna Mungu zaidi yako. Kanyanyua mikono mbinguni. Pili anamwambia wewe umetakasika, mkwasi, huna kasoro wala aibu.
Tatu amechuchumaa, anasema mimi ndiyo miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao. Haya yaliyonikuta, hukumu hii ulionipa, mpaka namezwa na samaki ndani ya viza vitatu, ni kwa makosa yangu. Wewe huna kasoro, huna kosa katika hili. Waislamu, kilichotokea nini? Ibnu Kathir anasema uradi ukawa unagonga mbinguni na arshi ya Rahmani inatikisika. Malaika wakasikia uradi, wakasema ya Rab, sautun dhaifun ma'rufun fi ardhin majhul. Ya Rabbi, mbona tunasikia sauti ya mtu maarufu? Sauti hii si ngeni kwetu. Yunus alikuwa anapenda sana kumwomba Allah. Yunus alikuwa anakubaliwa dua zake, kana mustajaba dua. Malaika kwa hivyo sauti yake wanaikumbuka, wanasema tunasikia sauti ambayo ni maarufu kwetu, lakini sauti ya safari hii ni ya kinyonge, dhaifu mno. Kila tukipapasa duniani hatumuoni huyu mtu. Allah anawaambia mtamuona vipi wakati nimemhifadhi ndani ya tumbo la samaki? Uradi huu baada ya kuomba sana, ndugu zangu, Allah anasema fastajabna lahu, tukamuitikia. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa dua hii, uradi huu, dhikri hii ni khas, ni special kwa Yunus tu au kwa watu wote? Akasema hii ni kwa Yunus na kwa watu wote. Ukienda katika Jamiu Tirmidhi kwa nambari 3005 na katika Musnad al-Imamu Ahmad kwa nambari 1462, Mtume Muhammad anasema da'watu Dhinnun, dua ya Dhinnun Yunus, idh daa biha wa huwa fi batni al-hut, dua ambayo ameiomba hali ya kuwa yumo ndani ya tumbo la samaki. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Mtume anasema fa innahu lam yad'u biha rajulun muslimun fi shay'in qattu illa istajaba Allahu lahu. Dua hii hatopatapo mtu yoyote Muislamu kuiomba dua hii isipokuwa Allah ameahidi kumwitikia. Waislamu, tunazo silaha zaidi ya kombora, zaidi ya B-52, zaidi ya nyuklia. Dua hii kama iliweza kumtoa Yunus ndani ya tumbo la samaki, matatizo yako, dhiki zako, maradhi yako, stresi zako, kesi zako mahakamani zinaweza kuvunjwa vunjwa na uradi huu wa Nabii Yunus alayhi salam. Ndugu zangu, hatimaye Yunus alayhi salam Allah anamuitikia na anasema fanabadhnahu bil'arai wa huwa saqim, tukamwamrisha samaki chewa amtapike ufukweni hali ya kuwa ni mgonjwa. Lazima uwe mgonjwa. Wanawachuoni wanasema amekaa siku ngapi ndani ya tumbo la samaki? Kuna kauli tano ndugu zangu, nitaje kauli moja tu, kauli ya Anas ibn Malik na Abu Malik na Ka'ab al-Ahbar na Ibn Jarij na As-Sa'd na wengine wengi katika wanawachuoni wanasema amekaa humo siku 40, hakuna kula, hakuna kunywa. Na Allah anasema fanada fi dhulumat, alimnadi Mola wake mlezi ndani ya viza, alimwita Mola wake mlezi ndani ya viza. Dhulumat jamu dhulma, hakusema kiza kimoja, kasema viza vingi. Ibn Kathir anasema viza vilikuwa ni vitatu: kiza cha usiku, kiza cha bahari, kiza cha tumbo la samaki. Amini usiamini, hakuna matatizo yasiyotatuka. Muda wa kuwa mtatuaji ni Allah. Katika Suratu Namli anasema amman yujibu almutarra idha daa, ni nani wa kumwitikia yule aliyezongwa na matatizo pindi anapomwomba kama sio Allah? Ndugu zangu, wasia wangu kwenu na kwangu mimi mwenyewe, Dua tunazo, dhikri zipo, tasbihi zipo, nyiradi zipo. Shikamana na uradi wa Nabii Yunus, mwambie kama ulivyomwokoa Yunus, niokoe na janga langu. Sitoongeza, sitopunguza, nitasoma vile vile alivyosoma Yunus, kisha tarajia miujiza kutoka kwa Allah jalla fi ulah. Ndugu zangu Waislam, khutba yangu ya leo ilikuwa ikisema uradi uliomtoa Nabii Yunus alayhi salam kutoka katika tumbo la samaki chewa. Malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim على نبيك ورسولك وعبدك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين. اللهم فرج كرب المكروبين. اللهم إننا نعوذ بك من الهم والغم والعجز والكسل والبخل والجبن وغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.